Thank you for watching. Now, the African Independent Pentecostal Church of Africa, AIPCA Embu Diocese, is embroiled in leadership wrangles following removal from office of Bishop Stephen Njogu by a section of the clergy over indiscipline. Reverend Njogu, whose seat has been taken over by Bishop Peter Muchira, who was installed on Wednesday this week following his appointment by the Priest Council that was also sanctioned by the National Office, is among other ills accused of drunkenness, poor leadership, stubbornness and misuse of church funds. The council maintained it had no choice but to replace him over his unbecoming conduct that had destroyed the reputation of the church, adding that it has been years of vain efforts to correct his shortcomings by the church leadership.
Askofu aliyekuwa alikuwa amejiingiza sana katika mambo ya ulevi. Kila mahali alikuwa ni mambo ya ulevi, ni ulevi, publicly ni ulevi, kama ni misa anatoa misa akiwa mlevi. So hii kitu kuona kwamba imeharibu kanisa kabisa kabisa. Viongozi wakaona ya kwamba haya mambo hayafai tena, na ndiposa wakaamua ya kwamba nafasi imefika tuweze kuitengeneza kanisa letu na kutoa ile uchafu yote ambayo ilikuwa pale.
Kulingana na ile experience niko nayo, mtu akitawazwa kuwa askofu anapitia mambo mengi sana, na hakuna mtu ambaye anaweza pewa kiti ya askofu kama yeye hajafika kwenye kiwango ya archdeacon. Hiyo ndio constitution ya kanisa, hivyo ndivyo inasema.
Mimi ndiye askofu kutoka 2006 wakati niliachwa na the late Bishop Samuel Ojiro Gichuki. Ni mimi niliachwa na ni mimi niko na hakuna askofu mwingine ametawazwa Embu Diocese AIPCA. Kwa hivyo nilikuwa nataka kutoa huo msimamo. Ile mnaona hizo ni Photoshop, hizo ni sarakasi zile watu ambao wanaendelea kufanya katika hii Kenya. Hii ambayo inasemekana ati kuna pastor alitawazwa anaitwa sijui Muchira. Huyo hajatawazwa. Hiyo ni katuni yako nazo. And then again he is under suspension, under my own suspension. Ni mimi nimemwandikia barua ya suspension.
And needy students from Ainamoi constituency in Kericho